Na tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa milele, tunakushukuru kwa kutuwezesha kupata chombo hiki ambacho kitatumiwa na mtumishi wako, katibu wetu wa idara ya elimu ya Kikristo. Tunakushukuru kwa ajili ya wale wote ambao wametoa sadaka zao, e Mungu, ili kuwezesha kazi yako hii njema iweze kutendeka katika dayosisi yetu. Sasa Baba, tunakuomba kabla ya mtumishi wako hajaanza kutumia chombo hiki na wale wengine wote watakaosafiri ndani ya chombo hiki, tunakuomba kibali chako na baraka zako, wewe mwenyewe ukakitakase na ukakibariki, ili watumiapo wajue wako chini ya ulinzi wako. Kazi hii ya chombo hiki ikapate kukuzalia wewe matunda mema. Tunaendelea kulitukuza jina lako wewe Mungu Mwenyezi, tukijua ya kwamba uwezo na nguvu na mamlaka vyote ni vya kwako, na wewe utaendelea kututumia kama vyombo vyako. Na gari hili sasa tunaliweka wakfu ili Bwana liende likakutumikie wewe. Katika jina la Kristo mwana wako tunaomba, tunashukuru. Amen. Basi na mimi kwa mamlaka niliyopewa, njoo hapa Mchungaji Lemuya, mamlaka niliyopewa na Mungu, mamlaka niliyopewa na kanisa, ninaweka chombo hiki wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Haya, Mchungaji Lemuya, ninakukabidhi ufunguo wa chombo hiki ukitumie kama ilivyokusudiwa kwa ajili ya kuitenda huduma ya Mungu. Uweze kupokea sasa ufunguo na uingie kwenye gari. Jaribu kuiwasha. Mbona mpige hata makofi, amsikie hata inarudia jamani vizuri. Haya. Basi zima tu. Mchungaji, ubaki kwenye gari bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Haya, hongera mchungaji. Asante. Asante sana. Haya. Mheshimiwa msaidizi wa askofu, tunakushukuru sana. Tumemaliza kazi uliyonipangia baba. Naomba Mungu akubariki. Na ninyi asanteni kwa kushiriki.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu na watumishi wenzangu, nitoe neno la shukrani kwa Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na ofisi yako kwa kuniwezesha mimi na wale watendaji wengine kwenye idara yetu ya elimu ya Kikristo kuwa na chombo hiki cha usafiri ambacho kama alivyosema Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu na wewe pia wakati wa maombi kwamba kitatusaidia katika kuitenda kazi ya Mungu. Na ninaahidi kuwa mwaminifu katika kukitunza na kuzingatia utaratibu kama maelekezo yaliyopewa, lakini pia nikiahidi kwa neema ya Mungu kutimiza majukumu yangu kama katibu wa idara ya elimu ya Kikristo kwa wakati kama ambavyo imekusudiwa. Nirudie tena kukushukuru kwa wazo hili jema kwamba ni vizuri kuwa na chombo hiki cha usafiri. Niombe Mungu aendelee kuwabariki mlivyotenda kwangu na kwa wengine pia. Mungu aendelee kuwabariki Baba Askofu. Mungu akitupa nafasi, kuna siku ya kumshukuru Mungu na kunywa kikombe cha chai. Leo sijajiandaa.
Haya, asante mchungaji.
Asante Mheshimiwa Baba Askofu, kwa niaba ya halmashauri ya Misioni na Uinjilisti na kwa niaba ya watumishi wenzangu tunasema asante mno kwa kuwa tayari kuja kuitenda huduma hii. Tunakutakia majukumu mema baba.
Haya, asanteni sana. Asanteni, Mungu awabariki.